Ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Asema Mama Aisha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema matendo yaliyo bora zaidi yale yenye kudumu, hata kama kitakuwa ni kitu kidogo, hata kama ni uchache, ni chache, jambo dogo kabisa umedumu nalo la kheri, basi usiliache. Ahabbu al-amali ila Allahi azza wa jalla, matendo yaliyo mazuri na bora mbele ya Allah yanayopendeza zaidi, almudawamatu ala al-amali salihati, ni kudumu katika matendo mema. Wa minha al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, katika matendo yaliyo mema zaidi ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Wa min ajalli al-amal, na katika amali njema ambaye ni ahabu ila Allah, zinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, taallumul Quran, ni kujifunza Quran. Kwa kweli ni katika vitu muhimu sana. Wa takhalluqu bi akhlaqihi, na kufanana na tabia za Quran. Wa min ahabbi al-amali ila Allah azza wa jalla imatatul adha ani tariq, vitu vinavyopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni mtu kuondoa maudhi njiani. Nini maana ya maudhi njiani? Kuondoa kitu kinachokera watu. Mathalan, kuna mti umeanguka, unaweza kuondoa, fanya hivi. Hata lile ganda la ndizi basi lichukue liweke sehemu yake, kwa sababu anaweza kuja mtu akateleza akavunjika. Fa inna imatata al-adha ani tariq min asbabi dukhuli al-janna. Naomba ufahamu ndugu yangu katika imani, kule kuondoa maganda njiani au kuondoa mwiba au jiwe au chochote chenye kuwakera watu ni miongoni mwa sababu za kuingia peponi.